Kama nilivyotoa utangulizi, leo tutajifunza kuhusiana na kitu kimoja ambacho tunakiita imbalance. Imbalance au watu wanakiita kwa jina lingine fair value gap. Fair value gap au watu wengine wanasema ni insufficient. Insufficient. Sawa. Kwa hiyo tutajifunza kuhusiana na hichi kitu. Imbalance ni nini? Imbalance ni gap ambalo linalotengenezwa, sawa, kati ya candle tatu of the same characters. Maana yake kwenye kesi ya bullish scenario imbalance huwa zinakuwa ni candle, ni gap inayotengenezwa kati ya candle tatu za kubuy, sawa, kati ya candle tatu za kubuy ambayo linakuwa katika namna hii. Iko hivi kiuhalisia kabisa kwenye soko la forex, soko halitakiwi kuacha magepu, sawa. Market maker lazima wajitahidi kuyafill hayo magepu ili kuhakikisha kwamba kunakuwa kuna balancing of the price, sawa. Sasa endapo ikitokea kwamba unakuwa, let's assume, na bullish candlestick ambazo zipo in this way, ukiwa na bullish candlestick ambazo zipo kwenye mazingira kama hayo unayoona, kumbuka candle huwa zinakuwa na wicks, si ndivyo? Candle huwa zinakuwa na wicks and then kiuhalisia inatakiwa, unaona hii candle, let me name this one, hii hapa tuite candle namba 1, this one to be a candle namba 2 and this one to be candle namba 3, sawa. Kiuhalisia inatakiwa kwamba soko linapoondoka, inatakiwa hii candle ya kubuy, hii candle namba 1 wick yake, sawa, angalau ije ikutane hapa na wick namba 3, maana yake zisiache kanafasi hapa katikati, zisiache kanafasi hapo katikati, sawa. Sasa endapo ikitokea kwamba kuna nafasi imeacha kati ya wick namba 3 na wick namba 1, sawa, ili gap katikati hapa huwa tunaliita ni nini? Tunaliita ni imbalance. Hili gap huwa tunaliita ni imbalance. Very sorry. This one gap between this one and this one here, hilo gap huwa tunaliita ni nini? Ni imbalance, sawa. Tunasema ni imbalance. And by the way kwamba hili gap huwa halijawahi kubaki hivi, price huwa inarudi kuja kurefill. Normally price come back to fill the gap and then continue to its direction, sawa. Kwa hiyo ndio ukiona kwamba kwenye mazingira kama haya, hilo ndio tunaita ni nini? Ni imbalance. And also hii hapa in case of bullish scenario, and in case of bearish scenario imbalance inakuwa ni kati ya candle tatu za kusell ambazo zinakuwa na volume, high selling pressure. As you see, utaona kwamba market yako itakuwa inakutengenezea movement like this one. So once you see the price move in this way, you have to notice this one is what you call imbalance. Somo la leo ni fupi kidogo ila lina msingi sana. Kwa hiyo ukiona market imetembea kwenye mazingira kama hayo ikakuachia gap katikati kama nilivyosema, hii hapa itakuwa ni candle, this one number 1 candle, number 2 candle, then this one is number 3 candle, sawa. In a normal price action, price it's supposed, price inatakiwa isiache gap kati ya candle namba 1 na candle namba 2, angalau inatakiwa itupe wick kuja kufill this gap, sawa. Sasa endapo ikitokea kwamba price imeshindwa kufanya hivi, ikifanya hivi, ikituachia gap hapa katikati, sawa, ili gap huwa tunaliita ni nini? Tunaliita ni imbalance au price insufficient, kwamba market maker wameacha gap na wameshindwa kulifill Ile gap. So and sometimes price huwa inarudi around that level na ina react. Sawa. So what are the uses of fair value gap au purpose ya fair value gap ni nini? Iko hivi, fair value gap ina matumizi mawili. Fair value gap ina matumizi mawili. Cha kwanza, fair value gap inatumika, sawa, inatumika ku strengthening, sawa, inatumika as a confirmation of strengthening the point of interest, point of interest ambayo kifupi tunaitaga nini? POI. Sawa. Kwa hiyo tunasema kwamba fair value gap inatumika kutulizisha kwamba point of interest ambayo unaizingatia ni strong. Kwa sababu gani? Tunakuwa tunauacha kwenye hayo maeneo, lazima market maker watajaribu kupush the price ili waje kufill that gap, sawa, au kuja kumitigate that gap na waweze kudrive the price into their desired direction, sawa. Kwa hiyo na hizo point of interest zinakuwa ni zipi? Point of interest ambayo tunazungumzia, maana yake tunazizungumzia kwa sisi tumesoma aina moja ya nani ya key level ambayo tumesoma ni nini? Tumesoma kuhusiana na order block, sawa? Tumesoma kuhusiana na order block. So kwa hiyo fair value gap inatumika kuconfirm kwamba order block yetu iliyotengenezwa iko valid. Nachokuwa nakimaanisha ni nini? Nakuwa namaanisha, let's assume kwamba we have a bullish scenario. We have the bullish scenario. Tunayo bullish scenario as you see kwamba kwenye no, we are in a bearish market structure scenario as you see here, and then you see that one in this way. Yeah, tunaona kwamba tuna mazingira kama hayo, sawa. We have the situation like this one. We have this situation as you see. So tulikuwa na hii hapa order block yetu ya juu, si ndivyo? This one is a normal order block that we are using it. Hii hapa ni normal order block. Sasa ili tuweze kuconfirm kwamba hii order block yetu ina high probability for the price to come and react, tunatakiwa kwa chini tuwe na fair value gap, sawa? Tuwe na fair value gap as you see, kama hilo gap hilo ni nini? Tunaweza kusema hiyo that is a fair value gap. Kwa kazi ya hii fair value gap unaoiona hapo inakuwa ku strengthening our point of interest, sawa? Kwa hiyo inakuwa ni fair value gap ambayo tunaitaga ni imbalance, IMB tunaitaga ni imbalance. And then normally price huwa inaporudi kwenye zone yetu, first of all itaanza kumitigate this fair value gap and then price ita drop. Kwa sababu gani? Kwenye haya eneo institution wanakuwa wameacha ili eneo likiwa wazi, lazima waje kufill this order ambazo zimezobakizwa kwenye haya maeneo, sawa? Hiyo ni issue ya kwanza kuhusiana na nini? Na fair value gap, and the same applied to the bullish scenario, inakuwa vice versa yake. So let's look to the bullish scenario. Kwenye bullish scenario, as the first use of kwenye bullish scenario, assume kwamba we have the last bearish candle as you see here. We have the last bearish candle and then we have three consecutive bullish candle, ili consecutive bullish candlestick as you see, and then you see as it is to look. So in a normal way tulikuwa tunasema kwamba hii hapa ndio itakuwa nini? Order block yetu, lakini hatujai confirm kwamba kusema hii order block ni ina Ina high probability au hiyo order block ni valid, sawa? Since mpaka tuweze kuona kwamba kuna confluence mojawapo ambayo tunatakiwa tuione tuona nini? Fair value gap. So and the same applied kwamba tunapoona price yetu imefanya kitu kama hichi, ili eneo tunaweza kusema kwamba this one is a strong area to consider. Wewe brother uliwasha mic zima. The gap between this one, since tumesema kwamba hii hapa ndio itakuwa nini? Hii hapa ndio itakuwa order block yetu. This one is our bullish order block. So in order to confirm this one as our point of interest, sawa? Ili tuweze kuiconfirm kwamba hii hapa ndo nini? Ndo point yetu, ndo point of interest. Guys, ukisumbua na kurimove, sawa? Ukisumbua na kurimove, nitaruhusu muda wa maswali. Kwa mtu unapofungua tu mic afu unakuwa umetulia kwenye makelele, unakuwa unatuharibia kile ambacho unachokifanya. Tafadhali. Kwa hiyo tunaona kwamba hii hapa order block yetu hiyo ndio nini? Ndio point of interest. Ili tuweze kuiconfirm hii point of interest ni guys, huwa ni kublock kabisa, sawa? Natuharibia bana, sisi tuna rekodi. So ukija kuangalia sasa hapo tunasema kwamba hii ndio nini? Ndio point yetu of interest. And this one here tunalo gap ambalo limetengenezwa kati ya hii candle, first candle, second candle, third candle. So gap lilotengenezwa katikati ya hizi candle, candle ya kwanza na candle ya tatu, hiyo ndio tunaliita nini? Tunaliita fair value gap. This is what we call fair value gap. Sawa? This is what we call fair value gap. So na hili gap matumizi yake linatumika kuconfirm kwamba hii order block yetu ni strong. Sawa? That is the first use. That is the first use. And the second use, fair value gap can be used as the point of interest. Sawa? Inaweza kutumika as a point of interest. FVG au IMB, imbalance, can be used as a point of interest. Sawa? Interest in a lower time frame, in lower time frame. Inaweza kutumika kama nini? Point of interest in lower time frame. Lakini inatumika kwenye mazingira gani? Inatumika kwenye mazingira gani? Kama ikitokea, sawa? Kama ikitokea price ilipokuwa inatembea ikatokea kwamba hii point yako of interest imekuwa mitigated as you see, kwamba kuna candle iliingia ikaja kufill the liquidity zilizokuwepo kwenye haya maeneo au kufill orders zilizokuwepo kwenye haya maeneo, and then price ikapush ikatuachia fair value gap. Price huwa hairudi huku ndani, huwa inakuja inaishia hapa kwenye fair value gap, and then price inafanyaje? Inaondoka. Sawa. But this one, hizi entry za namna hii huwa zinakuwa ni entry zenye low probability, sawa? Zinakuwa ni entry zenye low probability. So in order for you to trade such type of entry, you have to wait for the confirmation. You have to wait for the confirmation. Tutakuja kusoma kuhusiana na risk entries and the confirmation entry, but the reason is that you have to looking for the confirmation hapa ndio uweze kuchukua such type of entry. And this one is in the case of bullish scenario. The same applied to the bearish scenario, maana yake itakuwa vice versa ya hichi ambacho tunachokiona. Sawa? So tusiongee mengi sana, hebu tujaribu kufanya mifano ili tuweze kuona kwamba napozungumzia fair value gap na kwenye mazingira ambayo tunaona inakuwa inamaanisha nini. Looking to this one guys, looking to this one. Tumebahatika hapa tunaanza na mfano wa kwanza ambao uko na criteria ambazo Tunaziona. Mfano wa fair value gap ni kama hii, this one, gap iliyopo kati ya hapa, sawa, and this one hii hapa ilikuwa ni nini? And fair value gap, but unfortunately imetengenezwa kwenye candle ya tatu. So I recommend tusiconsider, ingawa tushuke kwenye lower time frame ya chini yake tuweze kuona kitu. Here there is no any gap. Yes, hapa hakuna gap lolote. Example of fair value gap. Yes, angalieni hapa. Was having this one is our entry. Sawa, hii hapa ndio ilikuwa candle yetu. But we was having the gap here. Tulikuwa tuna ile hapa gap. This one was a gap we have supposed to look this one na hapa. Hiyo hapo ilikuwa ni fair value gap. Hii gap iliyokuwa hapa katikati ilikuwa ni fair value gap. Since kwa sababu gani imetengenezwa near to the level of point of interest, ndani ya point of interest, and that's why unakuja kuona kwamba after some time price ilikuja kufill that gap. Price ilikuja kufill that gap. Sawa? Unaona kama price yetu ilikuja ikafill hili gap na ikadondoka. Sawa? Huo ni mfano wa fair value gap. And another example, angalieni hapa. Tulikuwepo na nani hii na BMS, as you see. This one we was having this one was a market structure shift. Sawa? And also tulikuwepo na point yetu of price ilikuwa ni hiyo huko, lakini but it was having an insufficient price. Sawa? Ilikuwa na insufficient price and we see tulikuwa na nini hii hapa fair value gap. Sawa? Tulikuwa tuna fair value gap iliyotengenezwa kati ya hayo mazingira, and you see unakuja kuona price yako ilikuja kurudi hapa ikachukua hizo order ikadondoka. Kwa hiyo sio lazima kwamba price ifike kwenye haya mazingira huku, wakati mwingine price inaweza kuishia kwenye nini? Kwenye fair value gap. Unaona hapa price idondoka, iligusa kwenye fair value gap and then ikadondoka. Sawa? So kumbuka nimewambia kwamba ili tuweze kutrade fair value gap we have to look for the confirmation. Confirmation ilikuwa ni hipi? So we don't trade this first tap. Hatu trade hii tap ya kwanza price ilivyoingia hapa. Tunakuja kwenye lower time frame like 15, kama vile kwenye dakika 15 tunakuja kuangalia palitokea mazingira gani ambayo yanatufavor sisi kuweza kusema we have to take the entry. So by looking here tunakuja kuona kwamba hapa tulikuwa tuna mazingira yaliyokuwa yanatufavor sisi kuchukua entry kwenye hii level here. As you see here tunakuja kuona price yetu iliwahi kushift to this area hapa. Sawa, price ilishift hapo. So baada ya kushift hapo ulikuwa unakuja kwenye time frame za chini kabisa, ukija kwenye dakika 5 utakuja kukuta kulikuwa kuna mazingira tena. Looking here, baada ya kupata hii shift, kumbukeni niliwafundisha kuhusiana na nini? Na queen order block. So tulikuwa tunachukua entry hapa kwenye body ilipoanzia and our stop loss was supposed to be here. Hiyo ni entry, hiyo that was the first entry. Kwa hiyo hapa ilikuwa ni first confirmation entry, and the second confirmation entry ni baada ya price ilivunja hapa, sawa. Ilivyovunja, kama uliongeza order yako hapo kwenye order block, and the same hapo tulikuwa na nini na BMS nyingine, uliongeza entry nyingine hapo kwenye nini, kwenye hiyo order block. And the idea come from where? Idea come from fair value gap, sawa. Kwa hivyo ndo tunavyoweza kuzitrade this FVG. And also another example, this one is another example. This one here. Looking here, very sorry, iko mbali.
Looking here guys, looking here. Tulikuwa na BMS hapa. This one was a valid BMS. Tulikuwa na nini? Na BMS around this area. And then once you look to the inside here, tunakuja kukuta kwamba order block zetu zote are already consumed. Kwa sababu gani? Nikifanya hivi, sawa, hii hapa ndio ilikuwa inatakiwa iwe valid OB, sawa. Around this valid OB tunaona hii doji candle ilitupa mkia hapa and the price was going to push up, but tulikuwa na hili gap, tulikuwa na hili gap hapo katikati, sawa, tulikuwa na hili gap. Kwa hiyo hapa ndio ilikuwa ni gap ambapo pullback ilikuja kuishia na price iliondoka. And sometimes kama mtu unaamua kutake risk kwenye mazingira kama haya, pima, chukua Fibonacci retracement, pima 50%, pima 50%. Kama ni entry chukulia hapa kwenye 50%. But remember this kind of fair value gap, they have very low probability entries. By the way, na mimi huwa sizitumii. Sawa, utachukua entry hapo and then hapa kwenye body inapoanzia ndipo utakapowekea stop loss yako, sawa. Kwa unaona kwamba kama ni entry ulichukua kwenye haya mazingira, kulia hapo, and the stop loss was supposed to be here, and then you see price stop loss ilikuwa pips 7, and the take profit, price move, the first take profit was here, ilikuwa pips 41, and then price continue to run. Huo ni mifano wa nini, wa hizi fair value gap. And another example is here. Tunao mfano mwingine hapa kama sema, japokuwa ni very very low probability entries, unakuja kuona tulikuwa na mfano wa fair value gap nyingine ni hii, mnaiona hiyo, this one was a fair value gap. Looking here, I'm not sure kwamba price ilikujaga kureact positive kwenye hayo maeneo, bado haijafikiwa. Sawa, kwa hiyo tutaangalia price itafikaje hapo. Kwa price kama itakachofika ikifanya, tutaangalia kama itatupa mazingira ya kutuambia tunaondoka juu, it will be fine. This one is an example of fair value gap, and another example, this one here. Bwana, nende nishuka time frame ya chini yako ambao uko nyumbani, maintain basi, maintain the silence please. Oya, nakuremove mzee. Hapa tulikuwa tuna fair value gap ambayo sema ilikuwa ni kubwa sana hii ngoma, sawa? Ilikuwa ni gap hii yote ni fair value gap kuanzia hapa, sawa? Kuanzia hapo mpaka huku, yote hiyo ilikuwa ni fair value gap. The idea to take this entry ilikuwa ni support na resistance, ilikuwa ni hapa kwenye hiyo level yote hii hapa. Price ilipokwenda na react and react, then price ilikuja kuchukua hiyo entry, but and then it goes it lala hapo. Lakini the main idea ambayo ilisababisha price ikanani hapo ilikuwa ni kwenye level of fair value gap. And sometimes price comes to react to the areas, inakuja kufanya pullback kwenye levels fair value gap. Unaona hizi hapa, hii hapa ilikuwa ni fair value gap. This one was a fair value gap. And the reason for that ni nini? Huku chini orders zilikuwa zimeshakuwa filled, and that's why unakuja kuona price yangu react the first touch hapa kwenye fair value gap and the second touch on the fair value gap. And also sometimes fair value gap zinatumika kama as a level of retracement, au tunaweza kusema kwamba level of pullback. For example, let me show you this example on the XAUUSD. On XAUUSD watu wengi wamekuaga hawajui kwamba so gold huwa anafanya vitu gani based on this fair value gaps. Si mnaona hapa mimi nilichoraga this one was a fair value gap ambayo I expect price will come to test, and this one here is example of fair value gap ambayo huwa ni gold ilifanya is a level of retracement. This one you see, palikuwa na hili gap, hili gap ndio lililotumika kama nini, a level of retracement for the gold. That look clear on the daily. You see guys, Kulikuwa na hii fair value gap hapa. Ndio maana imetumika kama nini? Kama level of retracement. Maana yake huwa ni nini? Unapoona price yako imefanya hivi, unapoona, let's assume kwamba price yako ilikuwa katika bullish in this way, sawa? Ukaona kwamba price imevunja hii level, uka expect kwamba price ikifika hapa itabuy, lakini unfortunately price ikafanyaje? Ika close below, ila body zako unategemea kwamba still bado in higher time frame still bado price inakuambia ni bullish. Tegemea, angalia gap lote lililo near to this area, ndio price huwa inakuja kureact hapo, sawa? Huwa inakuja kureact hapa and then it continue to run in a bullish as you see, and that's why you see here in gold price ilichokifanya ilikuwa ni kitu hicho hicho. So people, they are expecting that since price ilikuwa imebreak this structure, na huku chini ndio palikuwa nini level yetu ambayo tulitegemea kwa ni nini, ni key level. Price ilishindwa kufanya kitu kama hicho, sawa, na price ilikuja kufill this gap, price ilikuja kufill the gap here, price ilikuja kufill hili gap ambalo lililoachwa hapa, and then we see price continue. And then normally unapokuwa unaangalia hivi vitu, angalia pia na nini na kwenye tupo kwenye time frame gani, au ni overall direction of the price ipo katika mtindo upi, sawa. Kwa hicho kitu ni kitu ambacho natakiwa uweze kukizingatia. Kwa hivyo ni vitu vichache ambavyo I can express to you. Unaona yote, all of these are fair gaps. Unaona price imekuja kureact kwenye nini? Kwenye level of fair value gap hii. Sasa huwezi kutrade fair value gap hivi jamani, this one haya hapa inakuwa ni maangamizi na inakuwa ni kubeti. Huwezi kusema unachukua entry humu ndani na stop loss yako unaweka hapo. So that's why kwamba nimesema sometimes we are not trade fair value gap, but we use the value gap to confirm our what? Our order block. Looking to this one, this one was a fair value gap as you see. So unaona this one was a fair value gap and you see price ilikuja kureact humu alafu iliondoka. Kwa hiyo hapa fair value gap imetumika kama nini? Kama entry, but there is a major reason behind, sawa? Utakaposoma huko juu mbele kabisa na kuelewa, utakuja kuachana na haya mambo ya fair value gap, ila utakuwa unazijua reason, a lot of reason, na utajua kwa nini price, wakati mwingine watu wanasema price imereact kwenye hizo levels, ila price inakuwa haijareact kwenye hizo levels. Kuna levels ambazo zinakuwa zimejificha, ndio price inakuja kureact. So on my view, sawa, palikuwa kuna reason mbili za mimi kuconfirm kuweza kuchukua entry kwenye haya maeneo. First reason ilikuwa ni hii hapa, sawa, and the second reason was this candlestick, na ina jina lake hii candle, sawa, na hiyo hii candle ilikuwa ina confirm haya mazingira, and that's why unaona kwamba price ilikuja to take that entry around that level, and it was a confirmation entry, and it was a confirmation entry, sawa, ilikuwa ni confirmation entry ambao tuliweza kuichukua kwenye mazingira mawili. The first situation was the entry taken to this level, and the second situation the entry taken to this level here along to this move, and then the price continue to push as you see. Kwa hiyo ukisoma hadi huko mbele mbele kabisa kwenye ma master class huko ya ma liquidity concept, you will realize that price huwa inakuja kwenye levels ambazo kunakuwa kuna nini, levels of liquidity. So but we believe that among ya maeneo ambayo yanatuambia kwamba hapo there is enough insufficient, there is enough orders that are supposed to be filled by the price, lazima kuwe na nini, na imbalance, sawa. Kwa imbalance tunazitumia kama kuconfirm order blocks zetu. Looking here, fanye mfano wa mwisho order block wa ngoma ambayo iliyo confirm order block. Looking here, we was having this one was a BMS, sawa, and then our order block was supposed to be here, this one. Hiyo ndio itakiwa kuwa order block yetu, sawa. This one was our OB, but ili hiyo order block tuweze kusema this one kuwa na high probability, inatakiwa tuwe nani na imbalance. As you see here, Tulikuwa na hii hapa ni imbalance. Sasa angalia guys, tuna candle hii hapa sawa na hii huku, ila hutakiwi kumake hii kwa sababu kuna hila hapa gap, kwa ilikuwa ni hii hapo sawa na hii hapa. Hii hapa ndio ilikuwa imbalance yako hapa katikati hapa ndio palikuwa imbalance yako, maana most of people they don't know that such information sawa. Maana kuna wengine angemark huku, no, that is not supposed to be the price. Hii hapa ndio ilikuwa that's why unaona ulipata pullback ikaja hapo, then price ikakuja kuchukua hiyo order block yako hapo, as you see, and the price up. Blaza ambao uko nyumbani unataka kupiga msosi, watuharibia bana. Mwenye swali wapendwa, mwenye swali. Naam. Naam.